Yaani leo natamani kulala hapa hapa. Mtyangimbole oye!
Nimefika leo kukuona nimejikuta kama niko peponi. Haki ya Mungu Jenista kukuona nashukuru sana. Mwanangu tena Mungu azidi kukupandisha ngazi. Azidi kukupandisha ngazi. Mimi ninapolala kwa kina vile shikola ngonyani amekuja kwangu mara nyingi. Ananiambia mimi ile shangazi yangu, kwa hiyo nashukuru sana kukuona mwanangu.
Asante baba, asante sana. Mtyangimbole oye! Mama Samia oye! Dr. Joseph Mhagama oye! Mkuu wa mkoa oye! Na mimi oye! Na mwenyekiti wetu wa mkoa oye! Nani kama Mama Samia? Watatuweza wapinzani? Watamuweza Mama Samia? 2025 kitaeleweka kieleweki? Kitaeleweka kieleweki? Wanaosema Mama Samia juu wanyoshe mikono juu. Makofi kwa Mama Samia, makofi kwa rais wetu, makofi kwa rais wetu. Mtyangimbole oye! Jamani, tumpalile, tumpalile mama yangu, monile. Habari za leo, habari za kunyumba, habari za kutiangatianga kwene. Mtyangimbole oye! Asa bwina. Asante sana Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, leo niko nyumbani, niko nyumbani kwa kaka yangu Joseph Mhagama. Niko nyumbani kwa sababu wananchi wa Mtyangimbole wananikumbuka na mimi na wao tunaelewana sana. Mtyangimbole oye! Nawasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Nawasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Asalamu alaikum. Tumsifu Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Mwana kondoo ameshinda. Mtyangimbole oye! Asanteni sana ndugu zangu wana Mtyangimbole, nimefarijika sana leo, nimefarijika sana kuja hapa Mtyangimbole kukutana na nyie, lakini kwa kweli, kwa dhati ya moyo wangu mshukuru sana mdogo wangu Joseph Mhagama, mbunge wa jimbo la Madaba. Nakushukuru sana mheshimiwa mbunge. Lakini washukuru pia viongozi wa halmashauri wakiwemo madiwani wakiongozwa na mwenyekiti wetu wa halmashauri kaka yangu Titi, nakushukuru sana na madiwani wote. Lakini kikubwa ninamshukuru sana mdogo wangu Eric, diwani wa Mtyangimbole, akiwa pamoja na mdogo wangu Maseko. Hebu Eric na Maseko njooni kwanza hapa mbele. Eric yuko wapi? Eric Maseko, Maseko yuko wapi? Mtyangimbole oye! Mheshimiwa mbunge ameeleza kazi nzuri inayofanywa na diwani Eric kwenye kata ya Mtyangimbole. Mheshimiwa mbunge, nakushukuru sana. Ninachokuomba Eric, shirikiana vizuri na diwani wa viti maalum, lakini hakikisheni mnafanya kazi nzuri ya kumuunga mkono mbunge wetu. Lakini kazi kubwa ni kuhakikisha mnasimamia vizuri utekelezaji wa ilani ya uchaguzi kwa wananchi wa kata ya Mtyangimbole. Yako mambo makubwa, mambo mengi yanafanywa na serikali. Kwa hiyo ni wajibu wako Eric, ni wajibu wako kuhakikisha unawasiliana kwa karibu na mheshimiwa mbunge, lakini ni haki yako kuhakikisha yale yote yanayotekelezwa yanakuwa na manufaa makubwa kwa wananchi wa kata yetu ya Mtyangimbole, lakini vile vile inakuwa ni heshima kwa Chama cha Mapinduzi. Ninakutakia kila la heri Mheshimiwa Diwani. Nakutakia kila la heri katika utendaji kazi wako wa kila siku. Na wananchi wa Mtyangimbole, mmemwona Eric hamjamuona? Itosha, itosha lepi? Itosha anu? Haya, mumpela makofi yake akatamba pale. Haya, Mheshimiwa Diwani, naomba uka.
Na naomba kaka yangu Kana Raban Thomas, nikushukuru sana, lakini nikupongeze. Leo wewe na mimi ndio tumekuwa wageni rasmi hapa, na ni juzi tu, hata wiki mwezi haujafika toka umeteuliwa na Mheshimiwa Rais kuwa mkuu wa mkoa wa Ruvuma. Mheshimiwa DC ameliweka vizuri sana. Anasema mara mwisho alikuja na mkuu wa mkoa muda mfupi uliopita, lakini leo umekuja wewe pia, ambaye na wewe pia ni mwanajeshi, na leo umekuja umetinga suti ya kiraia hapa ya bei mbaya kweli kweli. Lakini maana yake ni nini? Ninaomba tu niwaambie wananchi wa Mtyangimbole, mkuu wa mkoa yuko tayari kutusaidia. Mkuu wa mkoa yuko tayari kufanya kazi ya kuleta maendeleo kwenye mkoa wetu. Sisi tunaomfahamu kaka yetu Raban tunajua ni mzalendo, ni mchapakazi, anapenda kuona mabadiliko na maendeleo, anapenda kuona mambo yanafanyika. Ninaomba tumtie moyo, tumuunge mkono, tuhakikishe maono ya Mheshimiwa Rais huko juu, lakini na mikakati atakayoiweka hapa katikati kwa kusaidiana na viongozi wengine wa mkoa na wilaya, ili mkoa huu uweze kufanikiwa, ni lazima tuwe naye sambamba, tumuunge mkono na tufanye naye kazi. Kwa hiyo niwaombe sana wananchi wa Mtyangimbole, mumpokee mkuu wetu wa mkoa mpya na tuwe tayari kufanya naye kazi. Makofi kwa Mheshimiwa mkuu wa mkoa wetu. Nimeambatana pia na mwenyekiti wetu wa Chama cha Mapinduzi wa mkoa, kakaangu Odo Kilian Mwisho, mnamuona ni mwenyekiti wetu, amefanya kazi nzuri kwa miaka 5, lakini alikuwa na miaka 5 tena iliyopita na sasa hivi ana miaka 10, na hivyo basi tunamwombea kila la heri. Uchaguzi unaokuja basi Mungu na yeye akatende kwa kadiri ya mapenzi yake. Lakini tunakushukuru sana Mheshimiwa Mwenyekiti kwa kazi nzuri uliyoifanya. Na sisi watendaji na watumishi ndani ya mkoa wa Ruvuma tutaendelea kuhakikisha tunatekeleza ilani ya uchaguzi inaongozwa na Mheshimiwa Rais kitaifa, wewe unasimamia kwenye mkoa. Tuko tayari kufanya kazi usiku na mchana. Mheshimiwa Mwenyekiti, tunakushukuru sana. Lakini tuko hapa na mkuu wa wilaya kaka yetu Palolet. Tunakushukuru sana Mheshimiwa DC. Una miaka isiyopungua 6 kwenye wilaya ya Songea na umeweza kuwa kiongozi ukituongoza sana kwa kushirikiana na kamati yako ya usalama ya wilaya, na memwona dasi wetu hapa akitutambulisha, na kwa kweli mmefanya kazi kubwa. Tunakushukuru sana Mheshimiwa mkuu wa wilaya, na tuko pamoja na wewe, tutaendelea kuhakikisha kwamba kazi hazilali. Mheshimiwa mkuu wa mkoa, utaendelea kutusaidia kufanya kazi kwa karibu na kamati ya usalama ya mkoa kama ilivyo kamati ya usalama ya wilaya. Tunahitaji amani na utulivu ili kuwa na mikakati ya kuweza kuuvusha mkoa na kuvusha wilaya yetu hii ya Songea. Tunatambua jitihada zenu, tuko na nyie, lakini kikubwa ni kuendelea kuyaenzi mambo mazuri yanayofanywa na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu. Mnajua sekretarieti ya mkoa inaratibiwa na katibu tawala wa mkoa, tuko naye hapa. Asante sana kaka yangu kwa kazi nzuri unayoifanya. Lakini kipekee tunatambua pia mchango mkubwa unaofanywa na viongozi wengine wote waandamizi, wakiwemo viongozi wa serikali za vijiji, halmashauri ikiongozwa na mwenyekiti wetu wa halmashauri kaka yangu mdogo wangu Titi, hongera sana. Titi, tumetoka mbali pia mimi na wewe, toka ukiwa mtendaji wa kijiji, mtendaji wa kata, diwani, na leo hapa kwa kweli mwenyekiti wa halmashauri nakushukuru. Lakini nawapongeza madiwani wote wa halmashauri ya Madaba wako hapa na mkurugenzi. Ndugu zangu wananchi wa Mtyangimbole, ninaomba sasa nimtambue rasmi Dr. Joseph Kizito Mhagama. Toka tumefanya uchaguzi wa mara ya kwanza mwaka 2015, tumekuja uchaguzi wa mwaka 2020, na mimi niliwaaga rasmi mwaka 2015, nikaondoka kwenye jimbo La Peramiho ambalo kipande cha Madaba ilikuwa ni sehemu ya jimbo la Peramiho, na nakumbuka tuliagana kwa majonzi na mlisema, "Mheshimiwa, usituache." Nikawaambia msihofu, tutaendelea kuwa pamoja, na tukamleta kijana wetu Dr. Joseph Mhagama. Ninaomba niwathibitishie Dr. Joseph Mhagama toka amekuwa mbunge wa jimbo lenu ameendelea kupambana usiku na mchana kuleta maendeleo.
Selous TV, tupo pamoja.